Wewe taratibu.
Wewe utaniumiza.
Wewe utanivuruga. Mwenyewe utanivuruga kabisa ndugu yangu. Basi bila shaka udaku.
Wewe umejuaje?
Nimekuona nilipokuja mwenyewe kuna jambo liko limenikaa hapa. Hatari nimekuona.
Wewe una ubuyu nini?
Tena ngoja ni kweli. Hatari.
Ubuyu gani? Unafanana na kwangu ama?
Inaweza ikawa mimi Haji Manara wako wako.
Mwenzangu, nasikia kwanza kuna hizo voice zimesikika Haji Manara alikuwa akimchamba nani?
Kabisa.
Babla anamchamba, anakwambia naambia wewe unataka kunizibia riziki yangu kwenye kazi sijui. Sasa anamzibiaje au anarogana hawa?
Mimi nakwambiaje, haya yote ni kwa sababu ya madaraka. Unajua nikwambia kitu kimoja? Haji Manara kaipambania sana Simba kwa kiasi kikubwa sana, nikwambia ndugu yangu, yaani kaipambania mpaka pale ilipofika. Kaipambania. Lakini sasa cha ajabu analalamika kwamba sio Babla kuna vitu rafiki yangu anamfanyia Haji Manara. Maana jiulize, Haji Manara anasema kwamba eti analipwa 700,000. Hivi kwa kuipambania kweli Simba vile 700,000? Mimi siamini.
Saba. Kwa sasa ngoja. Hiyo 700,000 ndio inayomfanya alalamike kwa Babla au ni kitu gani ambacho kinamfanya alalamike?
Sijui. Labda kuna mambo mengine.
Unajua hasira sana. Huyu Manara akajikuta ametaja mshahara wake analipwa 700,000 ambao mimi mfanyakazi wangu wa ndani namlipa kwa mwezi 700,000. Sasa kwa nini mimi mwenyewe nahitaji mtu akunipromote? Kwa nini asije kunipromote mimi nikupromo au nikupromote?
Alafu na kukupromote, yani kukupromote. Maana kama yule pale akija akisema aanze kukupromote anaweza.
Kunitangaza.
Hela 700 si unao kila siku unapambana unamlipa.
Nilikuwa najua Haji Manara analipwa labda milioni 10.
Au tumchukue.
Tumchukue atupromote.
Anaweza akatufaa kwenye shughuli yetu. Lakini una Babla amekaa kimya au ataongea siku ya kesho ya mechi hiyo? Maana mimi sielewi.
Ataongea kuhusu nini sasa? Kuhusu 700,000 au ataongea kuhusu haya maneno yanayoendelea kuhusu anayoongea Haji Manara?
Labda hawezi jua. Mama we.
Yaani nimechoka 700,000. Unaongea mtandaoni asubuhi, mchana, jioni, Simba ye, Simba yo, Simba hii. Unalipwa 700,000, 700,000 hiyo mimi mfanyakazi wangu wa ndani namlipa kwa mwezi 700,000, na saa nyingine namlipa 800,000, naona kazi zimezidi kuwa nyingi, namwambia bibi, 800,000 hiyo.
Bwana we.
Sasa Haji si tumchukue atusaidie.
Bwana wewe sikiza, mimi nimeamini, mimi nataka nifanye kitu kimoja. Mimi kazi yangu ya boda boda nataka nikomae vibaya, kwa sababu kila siku nikisema nikomae na uhakika kwa wiki kuingiza shilingi elfu, kuingiza 100,000.
Wewe naye muongo.
Na uwezo wa kuingiza kwa siku 7 tu 100,000. Na uwezo kila siku nikiwa naweka shilingi 10,000 sinamfikisha hiyo. Haya, ndani ya mwezi na shilingi ngapi?
Nyingi, tuache nayo, tuache nayo.
Au nikiwa kila siku, wewe yule naweza tukamchukua akaanza kutupromote.
Tuache hayo mshikaji wangu. Hebu nyamaza kwanza nikwambie, sisi wanawake tukisoma tunakuwa tuna akili sana. Yaani Babla unajua kasoma yule binti.
Wacha we. Alafu ana akili yule dada yule, inaonekana.
Sio kila kitu unaniitikia mimi. Wewe unajua ana elimu gani?
Elimu hali ya juu yenye viwango.
Viwango gani?
Hivyo hivyo unavyojua kwa dictionary huko. Usitanie nipe tano zangu usinicheleweshe mimi. Namna
Yule msomi ndio maana ongei.
Alafu inaweza ikawa kweli
Ana PhD au nini? PhD au
Au kitanzi cha roho kile, maana kuna PhD na kingine kinaitwa kitanzi cha roho.
kwa heri. Nilikuwa nakuja tu kukupa hongera.
Mimi mwenyewe narudi zangu nyumbani.